Ugomvi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso inawezekana ni mkakati wa kuweza kuzima baadhi ya project ambazo wasanii wameweza kuziachia kipindi cha hivi karibuni. Tumeweza kuona baadhi ya ngoma ambazo zimeweza kuachiwa, ngoma ya Dunia kwake Marioo, lakini pia ameweza kuachia albamu yake ambayo inajulikana kama The Godson Deluxe, lakini pia kuna EP ya kwake Lava Lava ambayo inajulikana kama Yacht. Kuna project nyingi ambazo wasanii wameweza kuziachia. Je, unahisi ya kwamba ugomvi kati ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz ni mkakati maalum kabisa wa kuja kuzima hizi project zote? Lakini pia inawezekana ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na Mbosso ni ugomvi ambao upo serious kabisa. Inawezekana Diamond Platnumz pamoja na Mbosso wanatengeneza ule mkakati wa attention ya kila msanii wa Wasafi, kila msanii kutoka WCB, ambapo akitoka nje ya record label ya WCB kuna kaugomvi fulani hivi ambako anakatafuta kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Unahisi hiki kitu kipo vipi? Mimi nataka nikufafanulie huu mchongo uko vipi. Inawezekana huu mchongo umekaa kimkakati sana, inawezekana huu mchongo umeweza kusukwa ili mradi tu kuweza kuchukua attention na vitu vingine kama hizo hapo, lakini pia kuna uwezekano wa huu mchongo kuwa ni mchongo ambao upo serious sana, kwamba Diamond Platnumz kuna namna fulani hivi anahitilafiana na Mbosso, na inawezekana kuna impact kubwa ambayo inaweza ikatokea kati ya hawa wasanii wawili, kwa sababu ni mchongo ambao unaonesha upo serious sana. Hii hapa ni kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona msanii Diamond Platnumz anatoka mchezoni kiasi cha kwamba ameweza kuweka peji kama 8 hivi au 9 ambazo zote alikuwa akifunguka kwa uchungu kabisa na kwa hasira, akionyesha kabisa kwamba ameweza kutoka mchezoni na hajapendezwa na kile kitu ambacho kimetokea kwa Mbosso pamoja na Baba Levo. Moja katika michongo ambayo imeweza kuwastua watu wengi sana na kuchukua attention moja kubwa sana, kwa sababu haijawahi kuonekana Diamond Platnumz akiwa anakasirika kiasi hichi, haijawahi kuonekana Diamond Platnumz akiwa anafunguka ya moyoni kiasi hiki hapa. Inawezekana Diamond Platnumz alikuwa na vitu vingi sana vya kumwambia Mbosso, inawezekana Diamond Platnumz alihifadhi vitu vingi sana moyoni mwake, lakini ameona hii ndio nafasi pekee ya kuweza kuachia kila kitu ambacho kinamsumbua rohoni, kila kitu ambacho kilimkwaza kipindi cha nyuma.